Tukisalia na swala lilo hilo, mtazamaji, ni kwamba eneo la Nyatike limeathirika pakubwa na mafuriko huku zaidi ya maboma 300 yakisombwa na maji. Wakazi wa maeneo hayo wanalalamika kwamba huenda ufunguzi wa shule wiki ijayo ukatatizika pakubwa. Chifu wa kata ya Kadem Central Philip Orwa amekiri kwamba fuo za Luanda, Kao na Kimamra zimefurika kutokana na ongezeko kubwa la maji katika ziwa Victoria. Nyumba nyingi pamoja na miundo msingi pia imeharibiwa pakubwa.
Dong kanyo to osemaki te.
If the water continues, schools like Modi, either primary and secondary, and Google, primary and secondary, Nyora Kabuto, either will stay away from school to safeguard their life. Even the teachers are also people. They may not risk going to water, to move over water and risk their lives.
The issue of the flood itself, it has swept many places. We have got schools around. We have got churches around. To begin with this Modi Primary, Modi Secondary, Angugo Primary, we've got Sere, we've got Kabuto Nyora. Those areas are very unreachable due to floods. The schools are soon opening. The big question that we'll ask ourselves that where are our children, where are our pupils studying in such schools going to study?
Naam, na naibu kamishna katika kaunti ndogo ya Bunyala Paul Papa na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala wameghadhabishwa na kiwango cha juu.